Anasema kwamba niliona kwa baadhi ya maswahaba, waqa baina ithnaini min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kalamun falaqaitu ahadahuma faqultu ma laka wa li fulanin fa inni qad sami'tuhu yuhsinu alayka thanaa thumma laqaitu al-ukhra faqultu lahu mithla dhalika thumma qultu hatta istalaha thumma qultu qad halaktu nafsi wa aslahtu bayna ithnayn thumma akhbartu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Aba Kahil aslih bayna an-nas walau bil-kadhib. Maana ya hadithi kwamba Abu Kahil anasema niliona kati ya watu wawili katika masahaba kuna utata kwao, kuna ugomvi. Ule ugomvi nilipokuwa nimeuona nikaenda kwa mmoja. Nilipokuwa nimeenda kwa mmoja nikamwambia, wewe una nini? Mbona fulani yule naona kama vile anakusifu vizuri? Wala sio kama alimwambia na wala hajamsikia, ni uongo. Hajamsikia na wala hajamwambia, lakini akaenda akamfuata, bana, mbona naona kama fulani yule uliogombana naye anakusifu vizuri, kad yuhsinu alayka thanaa. Alafu nikatoka nikaenda kwa mwingine nikamwambia hivyo hivyo. Thumma laqaitu al-akhara faqultu lahu mithla dhalik, fulani yule ambao wamezozana wawili, mbona anakusifu vizuri? Hajaongea nao, hajakutana nao, lakini anasuluhisha. Alafu nikakaa kwenye nafsi yako, ina maana ilikuwa ni jitihada yake mwenyewe sahaba, sio kwamba alisikia kwa Mtume. Nikakaa kwenye nafsi yangu nikasema, hawa nimewasuluhisha, lakini mimi mwenyewe nimeiangamiza nafsi yangu, nimesema uongo. Alafu anasema nikatoka nikaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia ya Rasulullah, kuna moja mbili tatu, wawili wamegombana, fulani na fulani, walikuwa hawapatani, wakikutana mzozo, wanagombana, kila mtu anasema yake, anamtukana mwenzake, anamtupia maneno mwenzake. Nikasuluhisha kati yao, lakini nimeingiza nafsi yangu katika uangamivu. Mtume akamwambia ya Aba Kahil aslih baina nnasi, maana yake walau bilkadhibi. Mtume akamwambia Aba Kahil, suluhisha, endelea, endelea, hata kama utakuwa unasema uongo, endelea kusuluhisha, kwa sababu lengo lako ni kusuluhisha. Hata kama utasema uongo kwa siku mara 100, hata kama mara 200, mara idadi yoyote, madamu unasuluhisha, suluhisha walau bilkadhib, endelea. Na ndio maana katika mambo matatu ambayo kwamba yanaruhusiwa kusema uongo, mambo matatu ambayo yanaruhusiwa kusema uongo, mojawapo ni ili kusuluhisha. Mali arakum tatahafatuna fil kadhibi tahafuta alfarashi fi nnari, kullu alkadhibi yuktabu ala ibni adama illa an yakdhiba arrajulu fi alharbi fa inna alharba khud'atun aw yakuna bayna ithnaini shahna'u fayuslihu bainahuma aw arrajulu yuhaddithu almar'ata, riwaya nyingine, au arrajulu yuhaddithu imra'atahu walmar'atu tuhaddithu zawjaha fayurdiha faturdihi, riwaya kwenye Imam Tabarani. Mambo matatu yanaruhusiwa kusema uongo. Mmojawapo Mtume aliwaambia, na kuoneni nyinyi mnanong'ona nong'ona tu kiuongo uongo, anawaambia maswahaba, na kuoneni mnanong'ona nong'ona tu, mnakaa pembeni mnazungumza zungumza uongo uongo tu, kama mnavyoona wale nzige wale wakiuona moto wanaenda wanazunguka kwenye moto, wanazunguka, mwisho wake wanaingia pale pale, wanaungua, wanateketea. Na nyinyi kuoneni mnasema sema uongo. Uongo unaruhusiwa katika sehemu tatu, akawaambia Mtume Muhammad. Mmoja wapo katika vita anaruhusiwa kusema uongo, kwa sababu vita ni udanganyifu, khada, ni udanganyifu kati ya huku na huku. Lakini sehemu ya pili akasema kusuluhisha. Watu wamegombana, nenda kasuluhishe. Ukisuluhisha unapata thawabu. Usiangalie nani, wewe nenda kasuluhishe. Kule kusuluhisha kwako kuna thawabu zinazopatikana ndani yake. La mwisho akasema vita, kusuluhisha, unaruhusiwa kusema uongo. La tatu akasema halafu mwanamume kumdanganya mkewe, kusema uongo kwa mkewe, na mwanamke kusema uongo kwa mumewe. Kwenye vita kusuluhisha watu wamezozana, na kwa mkeo na mwanamke kwa mumewe. Lengo nini? Suluhu ipatikane. Hadithi katika Bukhari na Muslim, na hadithi imekuja katika riwaya Imam Tabarani, zote ni riwaya.
Urudi nyumbani kwako umechelewa kwa mkeo. Unaona hapa nyumbani kwa leo kutotoka ugomvi. Hapa kaliki leo. Naweza nikakosa mambo ambayo kwamba mimi mwenyewe ninayatamani leo nyumbani kwangu. Unaruhusiwa wewe kusema uongo kwa mkeo. Na mkeo naye vile vile anaruhusiwa kusema uongo kwako wewe, sehemu tatu. Hata kama itakuwa kwa idadi gani. Kusuluhisha ni katika miongoni mwa ibada na ni katika vitu ambavyo kwamba vinamfanya mtu akanyanyuka daraja yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake fitna, kinyume chake kugombanisha. Muislamu kama Muislamu lazima awe na huruma kwa mwenzake. Muislamu kama Muislamu lazima awe na hanana, shafaka, tahannun katika moyo wake, kumuonea huruma Muislamu mwenzake. Na ndio maana hadithi al-muslim akhu al-muslim la yadhlimuhu wala yahqiruhu wala yakhdhuluhu kullu al-muslimi ala al-muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu wa la yadhunna bihi illa khaira. Ndio maana hadithi huruma inapatikana pale anapokuwa Muislamu mwenzako ana jambo. Kule kuharibu kwako, tena inawezekana ukaharibu kwa Muislamu mwenzako ikawa sababu ya wewe Mungu kukuweka mbali na rafiki yako siku ya Kiyama, kama wao wanavyoharibia watu duniani. Watu wamekaa wengine kazi yao kuharibu kati ya mume na mke, ndio walivyokaa hivyo. Yaani amekaa maalum kwa ajili hiyo, aharibu kwa mwanamke, mumeo yule yuko hivi, yuko hivi, akununulii hiki, akupi hiki, akupi hiki, akupi hiki, akupi hiki. Mimi nikikuoa au ukiwa karibu na mimi basi sikufanyishi kazi gani? Kazi fulani mimi sikufanyishi, kazi fulani mimi sikufanyishi. Hakuna lolote. Kumbe anataka mchezee tu yule mwanamke. Basi watu wamekaa maalum kwa ajili ya, wengine wapo maalum kwa ajili ya kuharibu katika maofisi. Basi lakini faida ya kusuluhisha, faida yake hauioni duniani. Faida unakuja kuiona akhera, thawabu zake unazikuta akhera kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambia maswahaba, ala ukhbirukum bi afdala min darajati salati wasiyami wasadaqati, qalu bala ya Rasulullah, qala islahu dhati albayn fa inna fasada dhati albayn hiya alhaliqatu. Nikwambieni kuna kitu ambacho kwamba ni kibora zaidi, bora. Ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami wassalati wasadaqa, ni bora kuliko kasali sala zako za suna kablia, baadia, witri, duha. Ni bora kuliko kafunga funga zako kama siku ayyamil bidhi, kama masiku gani, kama siku gani. Ni bora kuliko unavyojua wewe vitu vya sunna ukatoa sadaka, hata kama itakuwa kila siku kazi yako kutoa pesa tu, dirham, pesa, karatasi unatoa watu, lakini hili jambo ni bora kuliko hivyo, kwa sababu unatengeneza kati ya Waislamu, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Unatengeneza aljamiu ikhwatun fi din, ndio maana ya aya, watu wote ni ndugu katika dini. Hurma ikiwepo ya namna hii, maana yake umebeba hurma, umebeba dhamana ya Mtume Muhammad ambaye kazi yake alikuwa kana mutawasil al-ahzan, muda wote Mtume alikuwa amejaa na huzni kufikiria umma wake, sio Waislamu tu, mpaka wasio kwa Waislamu. Ndio maana tuna dhima kwa Mwenyezi Mungu tuwaoneshe matendo mazuri, akhlaki mzuri, tabia mzuri, ili waingie ndani ya Uislamu. Sio qala Allah Ta'ala na qala Rasulullah, alafu mtu akikuona wewe Muislamu hajui kama Muislamu, huna sifa ya Muislamu, wewe mgombanishaji, wewe mfitinishaji, wewe mharibuji. Uislamu huo sasa nasema Uislamu mgumu. Anaangalia vitendo vyako, haangalii maneno yako. Qala Allah na qala Rasulullah, wamehifadhi hata sio kwa Waislamu, wamehifadhi tena, wamehifadhi mpaka masahihi al-Bukhari, kutubu sita zote wamehifadhi, sio Waislamu wapo, lakini anaangalia hayo matendo yako yanamvutia. Ndio maana utasikia fulani Muislamu wa kweli, fulani Muislamu wa kweli. Tabia, tabia sio chengine. Muamala anauona mzuri na yeye anavutiwa, anaingia ndani ya dini ya Uislamu. Ndio hilo Mtume ndio maana akawaambia maswahaba, sadaka ya suna, swala za suna, baadaye ibada yako ya funga ya suna. Hilo jambo ni bora kuliko hayo yote. Jambo gani? Akasema islahu dhati albayn fa inna fasada dhati albayn hiya alhaliqatu. Suluhisheni kati ya watu waliogombana. Watu hawapatani nyumbani, nenda kasuluhishe. Kwa sababu kule kuharibika, watu wakawa hawapatani, hawaongei vizuri, Muislamu na Muislamu mwingine anakuambia usinizike, Mwingine anakwambia jeneza langu usije ukaligusa. Mwingine anakwambia sanda yangu wewe usitaki uchangie. Wewe pale ukifa unahitaji dua, jahul murakab. Pale ukifa unahitaji dua, na ile dua kadri ya watu wanavyokuwa wengi na wewe shafaa inapatikana kwako, maombezi yanakuwa makubwa. Tena utaki fulani aje kuzika, kisa kuna kitu gani? Siku zote anampa, anamfanyia ukarimu, siku moja hajampa pesa, au kamnyima ada ya shule ya mwanao, au hajamlipia hela ya kodi. Mambo gani ya kibahluli, ya kifedhuli, ya kibarabuni? Hayamo. Sio Uislamu, sio Uislamu. Ndio maana Mtume akamwambia kusuluhisha, kwa sababu alichungulia akaona watu huku watakuja kupambana, Muislamu na Muislamu chuki, Muislamu na Muislamu umbea, Muislamu anamchunguza Muislamu mwenzake anakula nini nyumbani. Ndio maana Mtume akasema la yadkhulul jannata namamun, atachelewa kuingia peponi mtu kazi yake kugombanisha watu, kugombanisha huku, kugombanisha huku, kugombanisha huku, kugombanisha huku, kwa sababu Uislamu unakuwa hauna nguvu na hauna umoja. Ndio maana Mtume akawaambia hili ni jambo bora zaidi. Riwaya nyingine alimwambia Abu Ayyub al-Ansari radhiallahu ta'ala anhu, ala adulluka ala tijara, unataka nikujulishe biashara bora zaidi? Akasema ndio, bala ya Rasulullah. Qala sil baina an-nasi idha tafasadu wa qarrib bainahum idha tabaadu, hebu waunge watu wakiwa wamegombana, angalia una uwezo nenda, waqarrib bainahum idha tabaadu, wakurubishe, wasogeze wakiwa wamekuwa mbali, wametawanyika. Kusuluhisha ni ibada katika miongoni mwa ibada. Kusuluhisha ni katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Tupendane Waislamu, tuhurumiane Waislamu. Hakuna cha zama wala hakuna cha wakati. Zama zile zile na wakati ni ule ule, mwezi ule ule, mfungo 5, mfungo 4, ule ule tu, mwezi wa kwanza, wa pili. Watu ndo wanatofautiana, watu ndo wanazibadilisha zama, mpaka zama zikawa zama za kuchukiana, mpaka zama zikawa zama za kufitinishana, mpaka zama zikawa zama za kugombana, mpaka zama zikawa zama za unafiki. Basi mapenzi hakuna, kuhurumiana hakuna. Kinachojiri baadaye ni tashajur wa tabaghud wa tahasud wa tahaqud, kuwekeana kinyongo, kuchukiana, hakuna kuhurumiana. Basi tabia zile za Kiislamu ndo zinamfanya Muislamu akapambika na dini yake ya Uislamu. Sio mtu wa kawaida. Hata kama mwanachuoni akiwa ana tabia mbaya hana maana yoyote kwa Mwenyezi Mungu. Akhwafu ma akhafu alaykum min ghairi dajjali ana akhwafu alaykum. Qila ya Rasul Allah man hum? Qala ulama'u su. Riwaya nyingine khutaba'ul fitna. Kuna watu mnawaogopa mimi zaidi kuliko mnavyomuogopa Masihi Dajjal. Mtume anawaambia masahaba, kuna watu mnawaogopa kuliko Masihi Dajjal. Masahaba akamwambia nani hao? Sema wanawazuoni wabaya. Yakulu ma la yafal, anasema ambalo yeye mwenyewe halitendi. Yuko vibarabarani, yeye ndo mchonganishi, yeye ndo pengine anachukua wake za watu, kagombanisha huku na huku kwenye mitandao, kachati na huyu, kachati na huyu, mwanamke katoka kwa mumewe kamchukua yeye. Mwanawazuoni kwa mwanawazuoni kailmu? La, mwanawazuoni kitabia. Na huyo ndo bora zaidi au la zaidi, afdal zaidi, awe yeye kiigizo mcha Mungu, ana alamukum lillahi wa atqakum la. Ndo Mtume Muhammad anavyosema, kwa sababu kiongozi, mimi ndo ninajua zaidi na mcha Mungu zaidi. Wewe ukiwa kama mrithi wa Mtume Muhammad, lazima vitendo vyako viendane na maneno yako. Kinyume na hivyo, la la la, hamna kitu. Katika kusuluhisha, unasema unaenda kusuluhisha, kumbe unageuza habari ipo hivi, kumbe unabadilisha hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuonesha ubora wa kusuluhisha, man saa an yasliha baina ithnaini hatta yastaliha liajli Allah ta'ala kana khairan lahu min thawabi 30 hajjatan maqbulatan wa man farraqa baina mutahabbaini farraqa Allahu bainahu wa baina man yuhibbu yawm al-qiyamah.
Mtu atakayekwenda haraka haraka kwa ajili ya kwenda kutengeneza, kusuluhisha watu waliogombana ili apatane, sio ongeze maneno ili wazidi kugombana, ili yeye haribu. Anaenda haraka haraka huku anapupa watu wapatane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema kwenye hadithi, atakuwa ana thawabu mfano min thawabi 30 hajjatan maqbulatan, utakuwa na thawabu mfano wa umehiji thawabu 30, sio hija moja wala sio hija mbili wala tatu, kule kusuluhisha mpaka watu hata yastaliha, mpaka wakapatana, unapata thawabu sawa sawa za yule mtu aliyekwenda kuhiji. Thawabu sio ameenda hija, fadlullahi wasi. Thawabu Mungu anakupa thawabu kama za mtu ambaye aliyekwenda hija mara 30 kwa sababu ya kusuluhisha ule gombano. Jambo dogo hilo. Umri huu thawabu 30, fitna hizi, pesa ya sio kwa halali ndio inakuwa halali, zinaa nje nje, kufitinishana nje nje, riba kubeti nje nje. Wakati huu thawabu za miaka za hija 30. Alhajj almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyokamilika moja tu moja, wewe peponi, thawabu za hija 30. Lakini baadaye akatoa onyo, sikilizeni, waman farraqa baina mutahabbaini farraqa Allahu bainahu wa baina man yuhibbu yawm alqiyama. Watu wamepatana, unaenda kuingiza mzozo, ufitinishe mtu na bosi wake, uende ukafitinishe, atoke tu basi. Pengine hata kama akitoka wewe huna lolote, yani hakuna chochote unachoambulia, unachotaka wewe ile zawadi, neema iondoke, neema yake basi, afu baadaye ukae pembeni. Ma huwa sahih hadha, ma huwa alislamu alkamil, huu sio Uislamu uliokamilika. Atakayewachanisha waliokuwa wamepatana, Mtume anasema siku ya Kiyama na wewe Mungu atakuachanisha na yule unayempenda. Unaona unayempenda, Mungu atakuachanisha naye. Si uliwachanisha kule waja wangu duniani, na mimi leo nakuachanisha. Kusuluhisha ni jambo muhimu, kuswalihisha ni jambo lililokuwa lenye faida. Maradhi haya madudu yatoke katika moyo, kuchukiana, kugombana, kukasirikiana bila sababu. Unamchukia mtu, riziki anatoa Mungu, yule kama kapewa kapewa, Mungu kama mnyanyua kamnyanyua, kama imamu kashakuwa imamu, kama shekhe kashakuwa, kama mwana chuoni kashakuwa, kama ndo ana msikiti yeye mkubwa yeye mdogo kashakuwa, kama yeye ana pesa ndo kashakuwa. Wewe mshukuru Mungu alafu rudi kwa Mola wako basi. Lillahi khazainu samawati wal ardh